Sababu vidonda vipone lakini havitapona. Nakwambia mwanangu, wewe zidi kunawiri, wape vidonda. Wakati wao wanazidi kunawiri, wape vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wapate vidonda. Hautang'ang'anikia wanaume wa watu, wako wanakutosha. Wacha wao waumie kwa sababu mume wako Halo. Yes. Nakwambia utateseka na vyako, hautaonea wivu kwa mwingine. Wacha watu wakuonee wivu wewe. Mwambie yani vile ulivyo, si kwamba unavipata kwa sababu ya bwana wa mtu ama kwa sababu yake, kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Kwa sababu Yesu ameanza kufanya. Wewe kama unavalia mabwana watu, shauri yako. Unavalia mabibi za watu, shauri yako. Sisi tunajua ni neema. Kwa hivyo wewe bwana wa mtu unaekeleka, shauri yako. Wewe unaekeleka, shauri yako. Hii leo ni kali. Hii leo inagusa watu. Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na usengenyaji hauna amani. Ukiwa na unafiki hauna amani. Hautakuwa na imani wewe. Yesu. Nakwambia, ikiwa kuna mtu ni mnafiki hapa leo hana amani. Leo angalia wanafiki hawana amani. Kujifanya wanajifanya hawana amani. Zidi kuwakera, zidi kuwakera. Amen. Raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Hakuna mtu anakuletea raha, raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Jipe mwenyewe. Jipe raha ya Bwana. Raha ya Bwana. Amen. Unajua mtu ambaye anataka kuwa hati wewe uwe maskini, hautakuwa maskini. Amen. Ay. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kuna watu wanajipanga, lakini kuna mtu anaruka akijua kweli kuna maadui. Mwanangu wa Kere, watu wa Kereke. Mimi nimesema nataka watu leo uambukize vidonda vya tumbo. Yaani atoke akisema hii baada ya leo imeniuma sana. Mwanangu, waambukize vidonda vya tumbo. Mungu leo akubariki. Mungu leo akupiganie. Mungu leo akutetee. Haleluya.
Si lazima mchawi muone na tunguri. Kuna watu ndani ya roho zao wamebeba tunguri. Akiwa na wivu amebeba nini? Akiwa akikaa mahali wewe unasengenya mtu umebeba nini?
Kila mahali ukikaa unatembea na moto, umebeba nini? Sasa wewe ukibeba moto maisha yako atabebwa na nani?
Mwanangu nataka kunibariki. Sina ubarikiwe tu.
Watu wawe na vidonda vya tumbo kwa ajili yako, wakakunywa madawa kwa ajili yako, wawe wagonjwa kila siku kwa ajili yako. Bwana akubariki na akutendee miujiza kwa maisha yako na kwa watoto wako. Amen.
Kuna watu nataka wakereke. Simwambie mwenzako kereka tu. Ikiwezekana ukijua na adui yako muangalie, mwambie kereka. Mwambie kereka tu. Kereka tu. Angalia, mwambie hivi, si wewe umeniumba. Usipate shida kwa ajili yangu. Achana na mimi ama ukufe. Hii leo ifikie mtu leo.
Yuko hapa awe hayuko hapa ikufikie.
Nasema hivi, awe yuko hapa, awe hayuko hapa, hizi habari zimufikie. Ubarikiwe sana. Unajua kuna watu waliambiwa aje hutaweza. Ni kama ambaye yeye ni Mungu alikutamkia.
Wacha yeye asiweze, wewe akuone umepata.
Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa. Nazungumza na mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo katika maisha yake. Kwa sababu vinywa vya wajinga sita vinywa vya watu wajerevu, ni vinywa vya watu gani? Anayekusengenya, anayekutaja kila siku, anayekukalia kitambo saa yote, akilala ni yeye, akilala ni wewe, mpaka anaoteshwa wewe,
Anaambia watu haufai. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni mjinga.
Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Waliopiga vita ndoa yako washindwe. Waliopiga vita kazi yako washindwe. Waliopiga vita watoto wako washindwe. Ukazidi kubarikiwa maisha yako. Sema Yesu, Yesu.
Hata kama kuna mashemeji na kuna mawifi
na kuna mankoo na kuna mashangazi, wakereke sana, wakereke sana.
Tena ikizidi waambie kama kuna mtu ambaye anajua
eti uliolewa familia yake alafu anataka kutawala, mwambie alinipenda mwenyewe.
ndugu yako Unaambiwa pilipili usioila,
Pilipili usioila. Hebu mwambie mwenzako pilipili usioila inakuwashia nini? Hebu unawashwa na nini na maisha yangu?
Nini na huduma yako? Anawashwa nini na watoto wako? Anawashwa na nini na nguo zako?
Anawashwa na nini na nywele yako? Hata kilemba chako anawashwa na nini?
Yaani ukipita mbele anasema huyo huyo huyo. Haoni mtu mwingine.
Kuona ukiendelea. Kuona
Mwambie hivi, punguza wivu.
Wivu utakumaliza. Mwambie punguza wivu.
Ngoja, ngoja. Hebu mchezaji kidogo tulia. Nataka nisikie sauti wakiambia watu.
Yes.
Punguza wivu. Wivu utakumaliza. Nimesema uongee na watu walio hapa hata walio huko.
Mwambie punguza wivu. Punguza wivu. Wivu utakumaliza. Mimi sikuumbwa kwa ajili yako. Kinachokuuma kwangu ni nini? Kama mimi ni mubaya, si uende kwa watu wazuri? Mbona unabaki kwangu? Mbona unanisengenya? Mbona unanifuatilia? Ushindwe wewe maisha yako yote, uharibikiwe maisha yako yote.
Tunaweza kukaa sasa. Haya, haya. Haya, haya, Mungu akubariki. Ubarikiwe. Amen. Unaona watoto wangu wameniwekea baraka. Mungu akubariki zaidi. Hata kama unakereka kwa sababu ya ile, wewe utaumia. Nataka useme kidogo tu umwambie mtu sisi ni wale ambao hata tukisikia maneno hatuvunjiki moyo. Sawa sawa na kupigia muziki gitaa. Alidhani utakonda. Na akikuangalia bado unaendelea. Yaani mtu anaangalia hapa na kwako kunaharibika, kwenu kunaharibika. Shida baada ya maana maandiko yanasema wana wa Israeli wakakamata maadui zao wakaweka kwa mikono wakawaua na kuwachinja Wafilisti. Kama wewe si Mfilisti wewe. Hii ya leo ni kali. Kwanza ukija ukiona mwanaume anatilia fitina mwanaume mwenzake, ujue mwanaume ni shoga. Wanaume anayejiamini wewe utilii fitina. Wewe msichana, wewe ambaye uko hapo unatongozwa. Ukija ukiona mwanaume amekuja na stori za mwanaume mwingine, kabisa huyo mwanaume hawezi kukusaidia. Hata ukikaa na yeye ni matatizo. Ataenda kuona mtu anacheza drafu anakuletea umbea kwa nyumba.
Mimi si umbea.
Hilo ni kali nakwambia. Hilo ni kali. Yaani wewe unangojea ulete chakula, unasema oh, nimeona ng'anya. Nimeona ng'anya. Ai bwana. Wanawake hawali umbea. Wanawake hawavai umbea.
Mwanangu ila leo anabarikiwa.
Ai, ai, ai. Hey, leo kama mume wako ni mbea, mwanangu barikiwa.
Barikiwa kabisa. Tendewa miujiza kabisa. Inuliwa kabisa. Watu wasiwe na vidonda vya tumbo.
Ai. Wanaume wale ambao wamekamilika kiume kweli. Wewe huwezi kutafuta hadi unaenda kutongoza demu sijui mtu fulani kwa hivi. Hata ukiona umeachwa si kwa sababu ya ujinga wako. Bana mwanaume, asante, ubarikiwe, asante,
Asante.
Kazi ya umbea iliwachiwa hawa. Wakienda saluni pale kwao huwa hakuna redio. Lakini kinyozi unanyolewa na jamaa pale ni bu, bu, bu. Mwanaume wewe ni jike dume. Hebu niulize, unafikiri ati mimi nisipoenda kuchakarika, unafikiri nitarudi kwa nyumba nimuulize mke wangu mbele? Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Na kutendea miujiza. Alafu cha kushangaza ni kwamba ukiona mwanaume yote mahali wa mama unakaa ndipo ambapo anapenda. Mama kama ni mtoto wako hesabu hapo una. Hiyo hesabu hakuna. Iliwekwa alama tu. Ni alama tu iko. Hati wasichana wamekaa wawili wanapiga stori zao unajiingiza hapa. Hata kama kulikuwa kuna kitu kinaendelea wanakatisha. Unafaa uondoke kwa ulimwengu wewe. Wewe ndio ulifanya hii bitikio ulipitishwe wewe. Amen. Leo nakwambia mwanamume unafaa ujue position yako kama mwanaume. Hata wakati wa kwanza Adamu aliumbwa akiwa peke yake. Nacheza akaletewa baadaye tena wake. Wewe nao unaenda kukaa mahali ambapo hakuna wako. Unapeleka umbea. Ama mama mnakula umbea? Hizo madera zinaletwa na umbea? Nimekwambia ukiona mwanaume yote anasengenya mwanaume mwenzake,
Avalishwe tena.
anastahili. Amen. Hao wanafaa wakikaa wawili hivi wanaongea ajenda za kuendelea. Amen. Maana kichwa cha mwanaume ni kufikiria watu wangu wataishi na amani vipi, nitawalisha vipi? Yaani mwanaume wa maana ambaye ana akili ni yule ambaye akikosa pesa anakosa amani. Lakini wewe ukikosa pesa unasema naenda kuombea. Ah, wewe. Mwanaume aliyekomaa akikosa pesa hana amani. Ana stress. Kuna watu wakikosa pesa hawana stress. Alafu mwanaume hategemei kupewa.
Mwanaume kazi yake ni kutoa.
Ngoja ngoja. Mwanaume. Ngoja. Usinipigie viti. Amen. Unajua hivyo?
Mwanaume ategemei. Yeye kazi yake ni ya nini? Ukipewa ni maelewano wako wewe na yeye, lakini usio mtu wa kuombaomba saa yote. Maana ukiomba utakuja omba mahali una wewe uombe. Na wewe ni mwanaume na unaomba. Wanaume. Wanaume. Ili jina usilidharau. Chunga jana mtu kuitwa mwanaume si kitu mchezo. Fanya bidii ba, chakarika kama mwanaume. Uje ufunze mtoto wako, nilifanya hili nikafanya hili ndio maana mkakua. Jitume. Tegemee. Ukitegemea sasa hivi utakuja kutegemewa, utafanya nini? Unashangaa jamaa amekuja, mama amemaliza karibu mwezi mzima haguswi, kumbe jamaa. Mpaka mama anauliza kwani huyu simpikii vizuri ama si? Ah, bana. Abeba bu. Akida di. Bana. Unajua mwanamke saa zingine huwa anakosa kuongea tu na kuangalia. Anakupikia, unakula na unajikunja. Sasa mpaka saa zingine anajiuliza kwani hii sima ninayokula ni ya nini? Ila imetoka kazini kweli ama jamaa ndo ni kazi yake hapo nayo mwenyewe. Mimi nakwambia ukija ukiona kijana wa kiume saa zingine anakaa peke yake anafikiria. Hata na wewe kijana. Huwa anafikiria kesho yangu itakuwaje.
Lakini kijana mahali wa mama amekaa, wanapiga mahesabu, unataka kwenda marikiti, kwenda kununua na wewe unasikiza hapo tu.
Kuna stori za kina Baraka ambapo Mama Desi hafai kuwa. Na kuna stori za
Mama Desi Baraka hafai kuwa. Lakini zote wewe uko hapo tu.
Tunabidi tukuchagulie mahali pa kwenda. Nyinyi wasichana mnaotongozwa, ukipata mwanaume anakuja na jina la mwanaume mwenzako, mwelewe ya kwamba utakaa naye, lakini mwisho wa kwisha utakuja kaa na mwanaume mwenzako. Maana mwanaume mwenye akili hawezi kusengenya mwanaume mwenzake. Amen. Ukiona kama hivyo mwanaume wa vile hata akiona jamani na kifua kifua anasema ah, huyu jamani ana kifua. Yaani anapendeza na wanaume. Six pack. Sasa unashindwa huyu vipi? Wewe tuwezi kaa mahali pamoja. Mimi nakwambia ukilala na wanaume wenzako wewe. Wewe sidhani kama utafika asubuhi. Leo mna raha. Ah, leo niwapatie vidonge. Pokea vidonge vyako, pokea. Niwape vidonge vyao wakule wenyewe. Niwape vidonge vyao wameze wenyewe. Niwape vidonge vyao waache umbea. Niwape vidonge vyao wawache wivu. Wala wanaume tuo, wanaume komaa, na mama komaa, wanaume komaa, na mama komaa.
Amen, ubarikiwe sana. Utendewe miujiza na ubarikiwe. Wawe na kidonda.
Wenzako akibarikiwa Wewe unasema na niongelea mimi, ni wewe kwani nani? Yaani unajua ukizaliwa mwanaume kwanza mama anahesabu hapa nimezaa bo. Kumbe ni bovu. Mimi nakomaza hawa vijana wangu. Mama, kama una kijana wako na yuko hapa na hiyo tabia, leo nendo mwambie pastor ameongea ukweli.
Na kama una mume wako anapenda umbea, mwambie pasta ameongea ukweli. Ikizidi sana mama, mwambie wewe niletee unga hapa, niletee pesa ya saluni, niletee pesa ya leche. Sitaki kusikia ya mama fulani mimi.
Yaani siku nadaiwa unasema nani? Tunadaiwa unasema sijui fulani. Niendelee ama niendelee nayo? Yaani hata wambea pia na wana ananiambia niendelee. Yerusalemu kiboko cha wambea. Yerusalemu kiboko cha wambea. Yerusalemu kiboko cha wenye wivu. Yerusalemu kiboko cha wenye jicho. Yerusalemu kiboko cha wachawi. Yerusalemu kiboko cha wenye choyo. Wacha waumie, wacha waumie, wacha waumie, wacha waumie, wacha waumie, wacha waumie. Tumepewa mamlaka, tumepewa na nguvu, na kukanyaga nge na wala nyoka. Wacha waumie, wacha waumie, wambea waumie, waumie, wenye wivu waumie, waumie, haya waumie, haya waumie. Ombi ya umbea, ombi ya uchawi, ombi ya muganga, ombi ya msharati, ombi ya mzinzi, ombi ya umia.
Amen.
Saa zingine mubebe adui yako kanisani, hata pambane na yeye, akifika nyumbani hata kuongelesha. Amen. Hii lazima tuwakarange hapa. Yaani utembee na mtu kwa kichwa. Baraza, baraza. Timothy, Timothy. Praise, praise. Daudi, Daudi. Afanye kazi kwenu, hajaajiriwa na mkoni yako, humulishi tena, kizidi haumufiki, unakereka. Alafu na wewe msichana ama mama unasikiza mwanaume anakwambia vitu kama hivyo, mwambie wewe ni mwanaume kweli. Ikiwezekana mwambie hebu nikuangalie, akiona na kutoroka ujue si mwanaume. Ay, ay, ay. Unajua kuna wengine wako angaliwa. Wakiona kama hivyo. Haya. Unajua hata kuna wamama wengine hapa wanapelekewa umbea na wanaume. Kuna visichana vingine vinapelekewa umbea na wanaume. Sasa mwanaume, wewe mwanamke unapelekewa umbea na wanaume, surely unakalishwa, unasikilizishwa vitu. Hii nakwambia uchunguze vizuri, kwa sababu maumbile ya mwanamke yako tofauti na ya mwanaume. Sasa huyu amevaa maumbile yako.
Ndio saa zingine mwambie hebu tukua kama mko wanawake wangapi watatu, mzidini nguvu, mvueni muangalie.
Mwambie wacha tukuangalie wewe. Maana hii maneno nayoongea haifai kuwa na mwanaume.
Unajua, wacha nikwambie, mwanaume kidogo, mwanaume husingiziwa na vitu na wanawake. Lakini si mwanaume mwenzake. Kija ukiona kijana wako anaanza kusingiziwa na wanawake, kumbuka hapo kidogo ameanza kukomaa komaa huyo. Anashtua, lakini hilo mama una dede. Mulete tumuombe. Mulete tumuombe. Mulete tumuombe. Unajua kijana wa kiume kidogo ashtuke mpaka babake ashtuke. Ale bwana, mimi sikuwa kama huyu. Ndio kile. Mimi nakwambia ukweli. Acha kukua pichi pichi. Yaani baraza akate safari aswa aache kazi. Watoto wake wanangojea chakula. Hey, atije kuja hapa. Unajua nimekaa na Daudi lakini Daudi anza kumuuliza na wewe ni mwanaume kweli? Hapo hapo kabla hajamaliza. Akiwa unaona atakushinda ita majirani. Lakini nasikia kuna watu wengine wanavaa sura za watu, sasa ita majirani. Tumushike huyo tumwangalie kama ni baraza kweli. Amen. Baba. Haleluya. Baba. Unajua kawaida mwanamume yeye anakojua kusimama. Wewe mbona unataka kukojoa? Yaani unatafuta kabisa. Mimi nakwambia wewe lazima tukuangalie wewe. Hii leo ni kali. Nakwambia maumbile ya wanaume tofauti na mwanamke. Unajua hii kanisa mimi sitaki kuwa na mashoga. Kama unajua na hiyo roho ya ushoga, mtoto wangu usione aibu kuja. Niko hapa kwa ajili ya kuja kuombea. Amen. Hata kama unaona mume wako ana tabia za ushoga shoga, msukume tumwambie usiogope. Usiogope, wewe ndo unataka uone ndoa yako ikifanya nini ikiwa inaathirika. Leo sidhani kama nitapendwa na watu. Lakini hata ukinichukia mimi nafurahi. Amen. Haleluya. Hata kama una nguvu za kiume usiogope, baadaye hiyo baadaye ndio nione pale. Usiogope. Ndio nione. Mwambie yale maneno umeongea pastor amenigusa sana. Mimi napakiwa nalishwa ile sionani. Nakusaidia. Huyu mama huyu usifikiri hata alitoroka kwao kuja kukaa na wewe bure. Ana kile kilichomfanya akuje hapo. Mwanamke anafaa shtuliwe mpaka aseme ah bana wewe tulia. Unaona Ezekiel wa kila siku anasema mimi nilikuwa sina nguvu za kiume. Lakini nikaombewa sasa Sara anakula sawa sawa. Amen. Mwanaume jieleze, hata kukaa kama mjembe. Unajua unaweza kukaa vitu vinakuumiza na wewe. Na wewe unavumilia tu na unaumia. Kwani mapanga yaliletwa kwa sababu gani? Uombewe upate nguvu.
Amen.
Hao watu wanakudharau. Niendelee. Ah, tulia. Tulia. Mume wako amesikia. Mume Wako amesikia? Yeah. Kijana wangu usiogope wala usione aibu. Hata usiseme kwamba hutakuja kanisani. Usipokuja ndio utabaki hivyo. Afadhali uendelee kuja nikutibu, nikuombee, ukomae. Amen. Eh. Mazingira usikubali kushindwa. Hata kama utapiga mpira upate penalty moja usikose. Funga hiyo bao. Piga sport ufunge hiyo bao. Mimi sitaki kuja kuletewa hapa sijui bibi, oh mume wangu, mtu anakuja na story ndefu na mambo ya kuwaza. Hakuna, mimi nakupatia 100% hapo. Fanya bidii. Hao watu sio watu wamekuja hapa wanakuangalia tu kama kioo. Wana vioo vya kuangalia. Wewe wanataka mambo mengine. Unafikiri mtu atoke kwao? Ati watu wafanye oh wanaolewa na harusi, oh unapeleka mizigo, oh wafikiri ni bure hiyo. Wameachiwa tu mbea. Hawali umbea. Si ni kweli wanawake? Wanawake mnafurahi vile nasema? Hebu nione kwa mikono kama unakubaliana. Na nguvu za kiume. Yaani unakataa. Ah, kweli wewe unaenda kwa majani. Ukirudi umechoka. Yaani unakataa. Wewe moja iko na hata kwa TV mtu anaenda kanisani akienda anataka aombewe mume wake awe na nguvu za kiume. Hata kama anazo, mwambie Mungu mzidishie. Wewe kama unataka nije nikuombee ndoa yako ile imani ni hapa unatakaje? Ukiwa umetoroka na mume wako unataka arudi unatakaje? Unataka kuja kuangaliana tu. Wewe hujui kama leo ametoroka na ukimwambia apate nguvu za kiume kumbe hazitatumika mahali kwingine zitakuja kutumika kwako. Amen. Nakuombea kisirisiri, najua unataka lakini najua unataka. Najua unataka. Najua unataka. Hata Roho Mungu ananishuhudia hao watu hawataki kukwambia. Lakini wanataka. Wacha ziongezeke. Wacha iwe maximum. Amen. Sio kila chakula cha watu unashiba. Ukilipie. Amen. Amen. Wengine wanasema pastor tumetosheka. Pastor tumeshukuru. Amen. Si Mungu awabariki. Hapo kalingala katamu sana. Hebu tushindikize wambea na hiyo lingala. Hebu achilia hapo kalingala tushindikize wambea. Baba umeshindwa.
Yoyo. Akae kando na maisha yangu.
Akae kando, wewe uendelee. Maana katika huduma haipendi mtu mnafiki na mtu mbea. Mwambie akae kando, maana ameshindwa, akupishe upite. Maana maandiko yanasema eti ufalme wa Mungu utachaguliwa na wenye nguvu. Sasa una nguvu, adui akae kando ili upite.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tukae. Hapa huwa tunaimba hata yale nyimbo zingine hujawahi kusikia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Muniombee nipate kijana mwingine kama yule mchezaji vyombo pale. Amen. Maanake hivi karibuni ataenda boarding. Amen. Na huyu kijana ametulia na akikaa kwa vyombo anakuwa makini kweli. Amen. Uniombee. Ningemwombea apate skuli ya day, lakini wazazi wake kile wataamua ndicho nitapata. Lakini akienda itakuwa nimepungua kidole kimoja. Amen. Na nampenda kwa sababu hana maneno na ni mtu ambaye hana umbea na ni mtu ambaye ametulia. Yaani unajua katika vyombo kunatakikana mtu ambaye ametulia. Lakini kuna wanaume wengine ukiwaweka pale, yaani mguu mmoja uko kule, mguu mwingine uko huku. Mwingine uko huku, mwingine ameuko huko. Macho hayaangalii vyombo. Amen. Macho kuna please call me. Na wale unawapigia please call me huwawezi. Wanakuharibia huduma. Amen. Lakini yule kijana ametulia sana. Ama ushawahi kusikia maneno na yule kijana? Nitajie nikulipe saa hii. Taja moja nikulipe. Jenta. Nitarejea 5,000 hapo. Taja moja nikupatie.
Ametulia. Ah, sio hiyo. Taja mmoja na kuwa anaenda vibaya. Lakini kuna watu wengine wakiinuliwa hapa utasikia ni fulani. Kutokezea kesi hakosi. Kutekezea neno hakosi. Kwa wambea hakosi. Kwa kutembea hakosi. Alafu anakuja kufanya huduma. Huduma gani unaifanya mwanangu? Tapigwa bure na Mungu. Ndio maana huwa namwombea yule kijana abaki hivyo hivyo mpaka pale atakapokuja kupata wake, tumfanyie harusi nzuri. Na ana heshima kweli. Vijana kama hawa kuwapata ni kidogo. Wanaweza asifiwe sana. Kuna wengine kidogo sasa hivi wamekuwa na akili kweli. Baada ya kidogo kule alikotoka sasa hivi wamenyoroka, sasa hivi wako sawa kweli kweli. Walikuwa hawafanyi huduma kanisani, sasa hivi unamwona ameshikilia. Amen. Sasa hivi amekuwa kijana mzuri, lakini msimtamani, usije mkamuingiza tena kwa majaribu. Mwacheni hivyo hivyo kwanza pumzike. Amen. Haleluya. Maana nyinyi huwa ni watu wazuri, lakini saa zingine mnatupeleka mahali pabaya sana. Amen. Na huwa hata mimi huwa nawaonya wazi, sikosi kuwaonya, lakini wengine huwa wanakuwa na pembe. Sasa ukiwa na pembe unaenda kung'olewa, alafu mimi nakuja kusawazisha pale mahali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaonya hata wote hivi. Kuna kusiona hata ile neno ambalo nimeongea hapa ni kuwaonya. Mwanaume kwa iko na tajwa kwa maneno mazuri, usitajwe kwa kuwa kila mahali utakapokuwa ni mtu fulani. Usijihusishe na mambo ya watu. Amen. Haleluya. So kuna mtoto wangu mmoja alikuwa anasema anataka kuja kuwasalimia na Kijaluo. Amen. Awasalimie madongo dini. Kingo. Hebu nitajie maiki hapo tusikie mabera. Mabera nje kabisa. Omera tena Katonga. Ndio Chiang. Ndio Jin Ching. Kama wa China. Hawa watu wamebarikiwa. Amen. Cheza na wao. Hiyo ndio inaongoza kwa nguvu Kenya nzima. Cheza unainuliwa, unapelekwa mbele na unaregezwa. Ukiwa Mjaluo hata usipate shida. Ukiwa hakuna ambulance. Baada mgongoni. Usimdharau kwa sababu ati ni mwembamba, ako na misuli. Atakupelekesha na kuregesha. So ukioa pale unajua umeoa ambulance, umeoa. Wakikuyu wamekuwa wazuri, Wajaluo wamekuwa wazuri, Wakamba naye ukimkataa utamkuta kwa kitanda. Alafu anakuuliza unajua nilikupataje? Unajua nilikupataje? Unaona hii? Machozi. Kazi zote hii kitu kidogo atalia. Yaani akifikiria sana ni machozi. Lakini kuna wengine siku hizi wako ngumu kweli ukimwangalia. Ali hata ukicheza anaweza kuacha mbao ghafla. Amen. So kila kabila ina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hiyo? Umetayarishia maji. Wacha tumsikie mtoto wetu naye akija kutusalimia. Karibu sana nani? Anaitwa nani? Kuja. Unaitwa nani? Ha? Anaitwa Lilian. Pigieni makofi Lilian. Pake Yesu. Nia mbinge. Haya, tusalimie kwanza nikiwa niko hapa.
Oh. Haleluya!
Umefanya nini Mike bwana?
Bado.
Yesu apaki kanisa. Yerusalemu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya kuom ng'wonone maduong'.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Amen.
Wasema maduong'. Mbona mimi hamuitikii? Eh? Hebu rudia ile umeongea.
Haleluya! Yesu apaki kanisa. Nyasaye mondo ogwedhu maduong' ahinya.
Hiyo sirudii.
Amen.
Unaweza nifanya nikatapika hapa.
Amen.
Amen. Wacha tumsikie, ako na kitu cha kutuambia. Ikiwa ni mojawapo ya kumsikiza.
Amen. Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Yesu apaki. Yesu apaki welo. Na wenyeji pia Yesu apaki. Huduma ta Yesu apaki. Yesu Nyasaye ta Yesu apaki. Haleluya. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom ng'wonone maber. Yesu opaki. Achako aduoko ne erokamano kuom chunga kae kendo. Yesu opaki. Ok nane anyalo chung' e nyimu. Haleluya! Ninasema kwa sijui kama nitasimama tena mbele yenu. Haleluya! Mano mor maduong'. Haleluya! Mano mor mor e chunya. Mano mor miwuoro e chunya. Mor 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 e chunya. Mano mor miwuoro e chunya. Haleluya! Ninaimba ya kwamba ni furaha ya ajabu ambayo ninasikia moyoni mwangu. Haleluya! Yesu apaki! Bed kod mor e nying Jehova Nyasaye. Haleluya! Nyaka negi haleluya! Nyaka negi mor.
Nani ana furaha kwa nyumba ya Bwana?
Amen. Amen.
Amen.
Nyasaye mondo ogwedhi ahinya nyaminwa.
Na Mungu akubariki dadangu.
Aneno ka chunyi orungi mondo ichung' mondo iloknegi.
Naona kama moyo wangu umekusudi ni usimame.
Amen.
Amina.
Msicheke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapochekwa ndio unaendelea kujua. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Erokamano ne Jehova Nyasaye.
Asante kwa jina la Yesu.
Ing'eni sama inyiero to en nitie gima okawo kodhi godo.
Unaweza kuwa umecheka lakini kuna kitu Mungu amekupanga kufa naye.
Ncha antie dala chien kacha.
Wakati nilikuwa kule nyuma,
To nitie huduma manatimo.
kulikuwa na huduma nilikuwa nafanya
Naloko Kiswahili.
ya kugeuza kwa Kiswahili.
To Kiswahili no ne nitie seche moko puonj manipuonjo gi English.
Lakini hiyo Kiswahili ilikuwa inafundishwa na Kiingereza.
To nitie moko manawinjo to moko ne kalona.
Kulikuwa na zingine nilikuwa nasikiza, lakini kulikuwa zingine sizielewi.
Koro seche makalona to jatich Nyasaye jiwa ni dhi adhiya mbele.
Wakati nilikuwa pale mbeleni,
Haleluya.
haleluya.
Wakati kwa wanasema na Kizungu, sama ne giwacho kod Kizungu,
Wakati walikuwa wanaongea na Kiingereza,
naandikwa kuna ne nitie moko mane ok awinj maber.
kulikuwa na zingine sikuwa nazielewa.
To ne gimedo mana jiwa ni kasa kasa kik iwe kanyo.
Lakini walikuwa niambia nijikaze nisiwache hapo.
Mano ni med lame Jehova Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To nawinjo ka ne an kod ilo, Yesu opaki.
Nilisikia nina furaha
Seche moko ne jatich Nyasaye nyalo chung' to puonjo kod Kizungu.
wakati mtumishi wa Mungu anasimama akifundisha na Kiingereza.
To moko nawinjo, moko be ne kalona.
Zingine nilikuwa naelewa, lakini zingine sikuwa nazielewa.
To wiya nokuot
Mahali hapa kama wafuasi wake.
Ok anyal luor mar chung' e nyim Jehova Nyasaye.
Siwezi ogopa kusimama mahali hapa.
Ahero ga wacho dhogano. Huwa napenda kusema hiyo lugha yangu.
Haleluya. Napenda kusema lugha yangu.
Ahero wacho dhogano nikech onyuola e Luo.
Napenda kusema lugha yangu kwa sababu nimezaliwa Ujaluoni.
Koro adwaro ni jowetewa ma wan kae gi bende ong'eyo dholuo. Haleluya! Huwa napenda kusema hiyo lugha yangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huwa sitaki niogope nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Usifikirie sijui Kiswahili. Kiswahili pia ninajua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nyinyi pia mjue Kijaluo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nikech Jehova Nyasaye momiyi teko.
Omba Mungu akupe nguvu.
En emomiyi ng'uono momiyo iyudori ka.
Yeye ndiye amekupa baraka ndio uko mahali hapa.
Ka ok ng'uonone to dak iyudori.
Kama si baraka zake ungekuwa mahali hapa.
Jomoko sani nie osuptende.
Wengine wako hospitalini,
Jomoko ok nyal nyalo.
wengine hawawezi kabisa.
To wan Jehova Nyasaye otimonwa ng'uono.
Lakini Mungu Mwenyezi amekupa huo ujasiri.
Ma jatich Nyasaye wacho ni sama un e nyime to beduru mahil.
Wakati mko mbele zake mkwe watu ambaye wanastahimili.
Donge onego wabed mahil nikech wan e nyim nyalo mamoko.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuweni na furaha kwa sababu mko chini ya mtu aliye na utukufu. Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana. Bwana nyim Jehova Nyasaye no.
Haya, asanteni.
More nyim Jehova Nyasaye, furaha kwa Mungu.
Furaha katika Bwana. Nyenyekea chini ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
More nyim Jehova Nyasaye no.
Yaani furaha kwa ajili ya Mungu.
Kaka irwakori no, irwakori mana kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye.
Wakati uko katika hiyo baraka ya Mungu,
Sani bet piny, idak kuom ng'wonone.
wakati umeketi katika baraka zake.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Haya, Mungu awabariki. Pigieni Yesu makofi bwana.
Amen.
Amen.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki.
Amen.
Barikiwe sana. Asante kwa Nyasaye. Asante kwa Nyasaye. Amen. Kidogo tumeonelewa odongo madinga na tumesikia mambo mengine ya maana sana akitafsiriwa kwa Kiswahili. Hata wewe kama unajisikia unataka kutamani kuna nini, tuna dakika 5 za kuongelesha ukiwa ni Mkikuyu. Hii kanisa ni ya watu wote. Amen. Amen. Imekuwaje? Mbona hii mic haijawahi kuwa na shida? Amen. Haya. So mahali tunaingia sasa, sehemu nzuri za sifa hizi. Ulitamani kucheza, si ndio? Eh? Si mlitamani kucheza? Nakupatia nafasi leo mpaka ushinde mwenyewe.